Zote na kufuatilia wewe. Unajua mimi naumia kiasi gani moyoni, nalala na kuwaza, nikinywa chai na kuona kwenye semosi. Kweli hunielewi mimi.
Na kuona kwenye sehemu kweli. Mi ai nakuuliza.
He.
Mwanaume usiye na haya wewe. Muone mandevu tafikiri blashi la chooni. Wewe ni mkata majani. Mimi na wewe ni wapi na wapi? Eh? Hivi unavyoona anapendeza, yupo ambaye yeye ndo anaweza kufanya hizi shughuli zote. Alafu nimekwambia hivi, wewe si type yangu. Sawa?
He. Ile ni kazi kama kazi. Ile kazi mimi nakutunza na kulisha na kununulia ndege na kuwa natembea tu angani. Eh?
Ama kweli wasukuma ving'ang'anizi sijawahi kuona.
Yaani mwanamke ukipenda mnatupa tabu sisi wanaume. Nielewe basi. Eh?
Afu mbona king'ang'anizi sana? Eh? Yaani nikipita huku ni wewe, nikipita kule ni wewe. Kila ninakoenda sana kwa unanifuata nyuma tu kama mkia wako sasa.
Nielewe basi mama. Eh? Au niongee Kiingereza, ningejua nakupenda basi mama.
Yaani wewe lazima
Si nimekupenda mama.
si nimekupenda mama, kampende babako mzazi na mamako mzazi.
He.
Nimekwambia nina mume lakini bado king'ang'anizi. Uelewi, unataka kuja kupiga bastola eti?
We. Kuna nini?
Afadhali mume wangu umekuja. Huyu ni mtu ambaye nilikuwaga nakwambia. Huyu kaka ananifuatilia sana. Nikipita hata nikiwa naenda sokoni, nimetoka huko nimekuacha, lakini napita hapa ananisimamisha. Sina hata amani kwa ajili ya huyu kaka. Nimemwambia mimi ni mke wa mtu, hataki kunielewa.
Hivi mshikaji wangu unajielewa lakini? Nakuuliza unajielewa wewe?
Kuna
Mara ngapi amekwambia kama ameolewa huyu?
he.
Nakuuliza wewe. Unanitolea macho si ndio? Hivi mbona hivi mtu amesikiliza basi.
Mimi askari mimi askari.
Mtu wewe. Kiongozi, naomba usinichanganyie mafaili si ndio? Sikiliza wewe. Nitakuficha wewe mpaka na ukoo wako. Siku nyingine unapomwona Malkia usisubutu kumsogelea.
Kaa chini. Kaa chini.
Unajitia wewe wazimu si ndio? Nitakupiga makofi sasa hivi.
We. Mimi mwanajeshi.
Ah.
Mimi mwanajeshi mimi.
Unajifanya zimeruka si ndio?
Nitakukalisha chini.
Nakuuliza unajifanya zimeruka si ndio?
Twende.
Wewe hivi unajielewa wewe? Mbona unanichafua?
Hivi brother.
Eh.
Hivi unanichukuliaje?
Nitakukalisha chini.
Hivi unanichukuliaje?
Nitakukalisha chini.
Unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Sikiza, unanichukuliaje? Uwe na adabu basi.
Hey!
Unanichukuliaje? Unanichukuliaje mimi?
Eh?
Mungu mimi ndio
Yaani sikiza na wewe. Muda mrefu umekaa hapo unamsikiliza mtu mjinga, mtu ajielewe, mtu chizi, mtu kichaa.
Hapana, hapana mume wangu.
Usingemwacha hapo ukaendelea na shughuli zako zingine.
Anikiwa nataka niende ananivuta mkono.
Au mko mna ajenda zenu si ndio?
Hamna mume wangu, sio hivyo.
Ila
Ah, mume wangu twende nyumbani.
Simu yangu mipango inaambia. Yaani hapa nilikuwa kuna mchongo mmoja na upanga. Eti habari na kuona umetulia. Ng'aa leo.
Naona uko busy.
Sasa mimi nimekaa hapo uongei. Ni kama nichukue tu simu nianze kuchati chati kwa sababu na wewe siku nyingine majina yakipanda unakuwa kama mbogo.
Uishiwagi hata maneno.
Sasa mimi siongei maneno kwa mwanamke wangu ninayempenda. Niambie watoto.
Nishakwambia hiyo simu yako inakufanya wewe unakuwa kichaa.
Unajua simu sio kwa unafikiri kuchezea tu simu. Simu ni mipango. Mheshimiwa mkurugenzi hapa akikucheki hewani kuna mission unaweka sawa, mambo yanaenda. Ndio hivyo.
Ndio maana ya simu.
Yaani ungekuwa unamiliki benki wewe. Sio kama hata ningeoga na kuona hata hapa nyumbani.
Maisha yanakuwa magumu. Karibu. Salama, karibu.
Samahani,
Bila samani.
mimi natafuta tenda ya kufua, yani nafanya usafi, kuosha vyombo, kufua.
Ehe, afadhali. Sasa mapi, naona afadhali mimi nimepata msaada. Na suruali zote chafu. Alafu hata hii hapa nimerudi nayo chafu. Na afadhali naona wewe kwa sababu nikikwambia hapa tutalumbana, afadhali dada amefika hapa nisaidie. Ndio kazi chukua ziweke hapo. Aweze kufua. Kazi ishe. Au unasemaje?
Ah. Samahani dada. Umeolewa?
Ndio, naolewa. Ndio.
Hivi mume wako hana nguo chafu?
Ndio ana.
Sasa mambo ya tena na mume kuolewa na nguo chafu imekujaje mke wangu?
Wewe.
Haya maneno yote ya nini?
Tulia.
Sasa mtu amepatikana kukusaidia afu unaanza kunena maneno.
Wewe kunisaidia ni kwani mimi sina mikono?
Eh. Sasa unafanya kazi tu afue aondoke. Ya kuolewa na kuhusu nini wewe?
Hivyo una mikono ya kufua?
Mimi tena wewe nifue nguo, si ndio?
Eh.
Yaani hata una hata aibu unaitika kabisa, eh.
Sikia nikwambie, kama nguo zako ni chafu, fua. Kama huwezi chukua, choma moto.
Unasemaje?
Mikono yako imekatika. Afu dada, sikia nikwambie. Sihitaji mfanyakazi. Unasikia? Najitosheleza. Alafu kwanza kwa mavazi uliovaa hayo, wewe kwanza unakujaje kwanza kuomba kazi? Au ndo unakuja kumtega mume wangu nini? Au siku hizi wafuaji ndo wanakuwa wanavaaga hivyo?
Sasa hii kazi na mavazi. Hivi kazi na mavazi aliyovaa yanakuhusu nini?
Wewe. Kama basi.
Nini?
Hivi kwanza unamwangalia mdada alivyo kwanza? Eh?
Yanakuhusu nini wewe mavazi yake?
Ah, ndo wale wale tu.
Wala wewe nini?
Eh, hata na siku ya kwanza nilikuta hivyo hivyo. Kuna mtu hapa yuko anakufulia. Haitoshi na huyu tena unataka.
Sasa kama umejua hivyo na umekuja mtu mbele yako, una tatizo gani hapo? Kufua yeye kuwepo mbele yako una tatizo gani?
Kwa hiyo unataka akuinamie, umwangalie jinsi alivyo, nayo mavazi yake aliyovaa. Nguo fupi au mimi sikutoshi.
Yaani wanawake wengine muda mwingine mnasumbua. Nataka tuonekane si wanaume ni wakorofi, ni wapumbavu. Yaani mimi wewe.
Sutulie.
Ha?
Nimesema sitaki. Hamna kazi.
Wewe. Sasa sawa.
Naomba nisikilize.
Hamna kazi. Sikiliza, hamna kazi. Nguo zangu. Nguo zangu. Hala hala. Mbona pesa tukabali?
Bana, niache bana.
Leo ni mara ya mwisho. Hii nguo yenyewe nimerudia kuvaa. Ni chafu, afu ndio unisumbua. Wewe mwanamke wewe. Yaani upendo ueleziki ufanye hivi. Yaani kwani unajisikiaje? Sikiliza. Mambo yako yani wewe. Yaani una hata adabu, hujafunza unanipiga mimi kabisa.
Alofuza ndo huyo. Ufuaji. Bavai. Anakuja kufua.
Kwani kufua na mavazi yake inaingilia nini? Ufuaji na mavazi yake inaingilia nini? Bwana. Nakwambia hivi, kama umekataa yule kutofanya kazi ya usafi, basi wewe utafua. Yaani hizo nguo zako wewe. Ndafua. Hizo mambo kijinga mimi.
Vipi?
Safi.
Naona umewaka.
Ah, kawaida yangu mimi pia.
Ila tu nikupongeza kitu kimoja kwenye upande wa chakula uko vizuri sana.
Kwa nini?
Yaani chakula cha leo kilikuwa kitamu balaa. Natamani siku zote unapika hivyo.
Umeanza? Umeanza matani yako sio? Kila siku ukiamka unaamka na jipya, kila siku ukiamka una jipya.
Alafu juisi itakuja kunishinda ujue. Maana wewe inaniletea ukakasi.
Nishakwambia sio naita maparachichi, si maparachichi, maembe mabichi mabichi. Naita maembe mabichi mabichi anakuwa na uchachu uchachu kakasi mwingi. Mbona naita maembe yale iva yale. Njano njano nyingi yanga yanga ile. Eh.
Yaani laiti kama usingekuwa na ule ujinga ujinga wako ule wa kuona wivu ajabu ajabu ambao hataueleweki, ilifaa kabisa uwe malkia. Maana uko vizuri. Alafu najipongeza tu. Najua kuchagua.
Acha basi kunifurahisha.
Ndio hivyo. Au nakosea?
Kweli.
Pokea simu.
Namba ni ngeni, mimi sijui.
Hebu pokea uweke loudspeaker. Weka loudspeaker. Ongeza sauti nisikie.
Sauti imefika mwisho.
Halo, mrembo, mrembo,
Salama. Mims.
mrembo, njoo basi unifulie mama. Eh? Yaani tangia umekuja siku ile ukanifulia zile nguo, yaani nguo zinang'aa kabisa, zinang'aa.
Utakuwa tu umekosea namba. Utakuwa umekosea namba kakaangu.
Eh? Mama njoo basi unifulie. Yaani kama ile koti ulivyolifua, yaani ile koti yani ulilipatia kabisa, yani ulipatia kabisa. Eh? Yaani linang'aa, yaani wewe fundi. Eh? Yaani wewe fundi kabisa mrembo. Yaani wewe fundi. Njoo basi unifulie mama. Eh? Njoo basi unifulie. Nikusubiri dakika ngapi? Halo? Halo?
Huo ndio upumbavu unaofanya, sio? Ni nani huyu?
Mimi sijui.
Ni nani huyu? Huu ndio upumbavu unaofanya wewe mbwa.
Hapana mume wangu.
Huu ndio ujinga unaofanya, sio? Alafu unajifanya una wivu wa kijinga kijinga, kumbe unafanya mambo ya ajabu. Eh? Kumbe wewe ni malaya kiasi hiki, sio? Hapo ndio unajifanya una wivu. Naongea na wewe. Itakuwa wewe mbwa wewe. Ni nani?
Mimi simjui.
Naomba niambie ni nani huyu?
Mimi simjui mume wangu. Mimi simjui namba imekuja ni ngeni.
Kumjui. Ina maana yeye atakuwa mpumbavu, atakuwa mjinga wa kukosea, akosee kwako tu. Na akwambia ukamfulie.
Kuna mtu tu ukosea namba ila mimi simfahamu.
Kwa taarifa yako nafahamu kila kitu unachokifanya wewe malaya. Na kujua kuliko unavyojijua wewe. Nafahamu fika kwamba unaendaka kwa wanaume kufua nguo. Au nadhani unavyoniongelesha, unavyojiongelesha hapo na unavungu na wivu wa kipumbavu. Unafikiri sikujui wewe?
Hapana mume wangu, mimi siko hivyo unavyonifikiria.
Sio kweli mume wangu. Hamna ukweli wowote ule.
Naomba usiendelee kunipa hasira wewe. Naomba usinipe hasira, nitakukanyaga wewe. Nitakuua uniletee mada kesi wewe mbwa.
Wewe una shida gani? Hebu mwachie. Sasa ni pumbavu nini wewe?
Vipi? Unikanyage nini? Weka chapa.
Nini?
Yaani unaniacha mimi nyumbani unakuja kutembea na yule wako.
Wewe mbona unapenda kukurupuka wewe? Unashindwa kuuliza vizuri?
Nakurupuka.
Yaani unashindwa kuuliza kama huyu ni nani, unakurupuka tu.
Sina namjua kuhusu nini? Kwani si nimeona? Kwani lazima nimjue?
Wewe fuata mambo yako. Usipende kukurupuka tu ovyo ovyo.
Nifuate mambo yangu. Nifuate mambo yangu. Mimi nakurupuka. Wewe hujui kama tuna mtoto wa miezi 3. Unataka umbemende?
Huyo nani?
Achana naye. Wewe fuata mambo yako. Naomba urudi nyumbani. Naomba urudi nyumbani si nikakuharibu.
Siwezi kurudi nyumbani, nimekufuata twende nyumbani.
Afu masuala kuna ingia vitu ambavyo havikuhusu ukome.
Sio vinihusu, vinanihusu wewe ni mume wangu.
Mbona unauliza pumbavu wewe? Na lako tena unifuate mbwa wewe, mtu. Wewe nitakuparua.
Weka chapa.
Kaka, mi ndo hivyo naenda chuo. Wifi ndo hivyo kaishaondoka na mimi naenda chuo. Kwa hiyo inakuwaje kuhusu hapa nyumbani?
Kwani hapa nyumbani kuna tatizo gani?
Cha msingi nenda kijijini katafute mwanamke aje akusaidia hapa kazi za nyumbani, kwa sababu umeshakuwa mtu mzima. Mama amekufulia ukiwa mdogo, kakulea, sasa hivi wewe unatakiwa ujitegemee na uwe na mke, na maana kukusaidia mambo yako.
Hasa hapo kuna shida moja. Nisikilize mdogo wangu.
Wewe nenda kasome. Unajua uko kwenye ukoo wa wasomi wenye pesa. Usiniangushe tu kwa hilo. Lakini mengine haya kama ni kufua, sinaleta mfuaji tu. Wapo wadada wana shida na kazi kibao. Wewe sasa hivi umeshakuwa unajitambua. Masuala ya wifi na mengineyo ilishamwachia mama. Mama pekee ndo wa kunieleza hilo. Na yeye ndo anapaswa kunishauri wapi na kipi nifanye.
Na kupika, nani atakupikia?
Wewe najua. Sasa mambo ya mapishi nayo wewe.
Mfuaji atakuja kufulie nguo. Kupika nani atapika? Kaka, nenda kijijini katafute mwanamke umlete humu ndani.
Hebu nisikilize. Unasemaje? Aende akaoe wapi kijijini? Yaani mwanamke wa kijijini simtaki hata kumuona. Unajua wanawake wa kijijini wabaya sana. Akitoka kijijini akafika hapa, anataka waone hao walioko mjini ndo kama wametoka kijijini, yeye ndo kama alizaliwa huku. Yaani hao ndo siwataki kabisa kuwaona. Kuna mabinti ambao wameishapiga uchangudoa mpaka wamechoka. Yaani wamesota mpaka wametulia wenyewe. Sasa wale ndo nawataka mimi. Na awe msichana hapa hapa mjini. Sitaki kabisa kijijini.
Vipi kuhusu sasa yule mtoto? Yule ni mwanetu, ni damu yetu.
Uwe. Damu yetu ipi? Kale katoto kale kajukuu?
Mama.
Yaani kale katoto sitaki hata kukaona. Unakumbuka siku ile kalivyokuwa kanajishaua hapa? Ona umwa kichwa. Ile damu kamepandikizwa. Kwanza hata si ajabu sio ka huyu mwanangu. Hako nikauko kwa wewe aende yeye na katoto kake huko.
Hivi kumbe na wewe ni wale waganga feki? Kwa nini sasa kuniambia muda wote huo na ukabaki kumaliza hela zangu?
Hivyo dada, una akili timamu wewe?
Ndio nina akili timamu na ndio maana nikakuita hapa.
Hivi nikuulize kitu. Toka nifanye dawa kwenye ofisi yako haukuwahi kupata wateja?
Nilipata wateja wengi tu lakini sasa hivi wamekata kabisa.
Hapo ndo ujue kwamba kuna sehemu umekosea. Eh? Usilaumu pasipo kujua wapi umekosea. Muda mwingine wafuasi umlaumu mfalme pasipo kujua siri ya mfalme wala pasipo kujua makosa ya mfalme. Umeona? Nyie hasa nyie wateja mnatuona sana sisi waganga huwa ni matapeli. Lakini nyie ndo matapeli zaidi ya hata sisi waganga. Mimi nimekufanyia dawa wewe. Ofisi yako ikaenda vizuri. Hela yangu ya kumalizia imekuwa shida. Kila siku imekuwa kesho kesho kesho. Maneno kibao, eh? Na mimi labda nikwambie kitu kingine, unanisikiza dada vizuri?
Ndio nakusikia.
Hicho unachokiona hicho ni mwanzo, bado. Yaani hiyo ni kama chembe chembe tu, bado hujaona maji, bado. Yaani hapo nimeanza. Nataka nikuonyeshe kwamba mimi nafanya kazi, sina bla bla kama waganga waliowazoea. Hela tumekubaliana mapema kwamba uniletee. Wewe unakaa nayo mpaka muda huu. Lakini endapo ukiniletea hela, hata leo hii tu watamiminika pale wateja wengi mno.
Basi sawa, kama tatizo ndio hilo, mimi naomba uje pale ofisini kwangu kesho. Nikumalizie hiyo 100,000 yako iliyobaki.
Haya ndo mambo. Toa hela kazi iendelee.
Sawa.
Za masiku kaka.
Ah, ni nzuri. Habari za huko kwako?
Ni njema. Wifi. Za hapa.
Niambie wifi yangu. Bure, tunamshukuru Mungu.
Kaka,
Mhm.
nadhani hujaniona siku mbili tatu hizi. Sijaja. Ila kilichonileta hapa siku ya leo,
Ndio.
kuna jambo linanisumbua mimi na mume wangu. Mume wangu sasa hivi imefikia hatua nagombana naye barabarani. Yaani mume wangu anakuwa hana ile, yani hana ile roho ya uoga tena kama hapo awali. Mume wangu ana, yani hata sijui nikuelezeje kakaangu.
Hebu niweke wazi, maana mimi ni kaka yako. Usipinde pinde, hebu niambie nini tatizo? Anafanya nini mume wako?
Kaka, inafikia hatua mume wangu namfumania na wanawake zake barabarani.
Alafu hana hata roho ya uoga, atishiki. Nikimuuliza ananijibu kwa kali, kwa anavyojisikia yeye. Kwa hiyo kaka, mimi nimechoka, nimeshindwa. Nimejaribu kukaa naye lakini mume wangu anielewi. Kwa hiyo kaka, mimi nimeshindwa kwa kweli, maana nimekuja kakaangu, angalau hata unipe ushauri nifanyeje.
Mdogo wangu, mimi nimekusikia na nimekuelewa vizuri sana. Jambo la msingi, jaribu kutulia. Kakae na mama yako, ongea naye, mtaelewana tu. Make usione majumba mengi haya watu wanaishi kwenye ndoa sawa, na wanaelewana, wanagombana, wanaelewana. Hata wale watu wazima ambao wamewezeshana wamepitia changamoto nyingi sana, hata kuliko na ya kwako pia. Cha msingi, kakae na mume wako, jua mapungufu yako sehemu gani. Unaweza kaongea hivyo pia kwa kumbe unaona una makosa. Kakae na mume wako, zungumze naye, mtaelewana tu. Mimi naamini mdogo wangu, siwezi kukushauri kitu kingine tofauti na hichi hapo.
Wifi,
Ndio wifi yangu.
usione miji yote hii ukafikiri wewe peke yako unaona matatizo. La watu wakisema wakuletee wewe shida zao, utaona afadhali hata wewe. Hata muda mwingine mimi na kaka yako hapa tunagombana. Unaona? Lakini tunaongea, tunakaa chini, tunaelewana na yanaisha. Unaona? Muda mwingine naamka asubuhi, naenda huko nazunguka huko na kule natafuta tenda, nafua, naosha vyombo. Unaona? Maisha yanaenda. Ila kwenye ndoa yako kikubwa mshirikishe Mungu.
Lini utaniamini wewe?
Nikuamini mara ngapi?
Haiwezekani kila nikitaka kusafiri unanuna nuna tu, unanuna nuna tu. Unataka niishi bila kusafiri?
Sawa, sijakataa usafiri. Unasafiri begi lote limejaa hivyo nguo, unaambiwa unasafiri? Safari ya siku mbili.
Begi lina mambo mengi. Kwa unajua kuna nguo tu.
Kuna nini? Mabomu? Naenda kulipua watu huko unakoelekea au unaenda kufanya nini?
Hebu acha wivu wako bana. Alafu mimi sio wa hivyo kabisa yani. Unajua akili yangu imebezi kutafuta hela.
Na pia imebezi kutafuta wanawake.
Sasa hapo ndo hapo unavuruga kabisa. Iko hivi. Heshima ya mwanaume ni pesa. Unaelewa hilo? Na ili nikafanikiwe nahitaji baraka kutoka kwako. Siwezi kuondoka umenuna nuna tu. Unadhani naweza nikaenda kufanikiwa kweli?
Haya basi mume wangu, nenda nikutakie safari njema.
Kinafiki sio?
Hamna.
Yeah.
Odi.
Karibu.
Asante. Wow.
Kumekucha.
Hey. Haya, niambieni jamani.
Shemeji karibu.
Asante, shiko shemeji.
Mabadha kwako.
Nzuri, shiko dada.
Marahaba.
Kwema lakini?
Yaani wewe ninaye kujua mzee wa kuvaa suruali na pensi, leo hii umevaa sketi.
Ah, bwana achana nayo. Haya, niambieni za hapa.
Salama.
Kwema lakini?
Asema shemeji umekuta nataka kuondoka kidogo.
Ah, yani naingia ndo unatoka jamani.
Lakini huu ni mji.
Ah.
Hey, mwenyeji yupo, kila kitu kitaenda sawa.
Hata usijali, mwache tu anawahi kazini. Anawahi kwenye kazi yake. Sina mjua shemeji yako alivyo.
Sasa
Dakika mbili yupo, dakika mbili hayupo.
waifu, nachelewa.
Haya bwana.
Haya, mimi wangu nikutakie kazi njema.
Ufurahi sasa.
Haya.
Haya, bi mdogo amekuja, natakiwa uwahi.
Hamna shida.
Haya.
Nikusindikize?
Hapana, isikuchoshe malikia, sawa eh? Haya shemeji, nitakukuta eh?
Ila kuwa makini mume wangu.
Haya shemeji, usijali.
Haya.
Shoga. Niambie.
Safi.
Okay, basi mgeni sasa.
Kwani hapa ni mwenyeji, wewe hapa ni mgeni na kamba mguuni? Wewe ni mwenyeji kabisa. Unajua kila cheche ya hii nyumba.
Au sio?
Hebu kwanza niambie kipi kimekukuta mpaka sasa hivi una basket?
Shogangu wewe acha. Yalionikuta mwenzio. Wewe acha tu. Siku moja tu kwa saluni shogangu. Akaja mkaka. Kavaa kike. Umenisikia? Kavaa heleni.
Hem, subiri. Mkaka.
Ndio.
Ehe.
Mkaka ndio. Kavaa heleni. Wigi unalolijua wewe. Umenielewa? Hey. Siku hiyo sasa aliongea maneno mabaya yule mkaka.
Maneno kumi.
Mama we.
Ukuwepo, lakini malaika wako alikuwepo shoga yangu. Ikanibidi tu mama ni kuona kwa kweli tunavyofanya sio vizuri.
Bikawashuka. Joto viache kunifurahisha. Wewe akakuchaka wachamba mkachambika likawashuka.
We acha. Yaani toka siku hiyo nikabadilika mazima ndugu yangu. Si unajua aliongea hivi. Kwa vile nyie mnavaa nguo zetu na sisi na mimi ndo maana nimeamua kuvaa nguo zenu. Kwa msinishangae kwa mavazi yangu niliyovaa haya kwa sababu yenu nyinyi.
Kwa alivaa vile ili awaonyeshe kabisa kwamba wao wakivaa nguo zetu sisi hawapendezi.
Ndio.
Hivyo hivyo namjua kabisa kwamba nyinyi mnavyovaa nguo, tunavyovaa nguo zao wao na sisi pia hatupendezi.
Ndio.
Hey.
Siku iliyofuata tu shoga yangu nikwambie. Magauni marefu kama ni
Haya, tuachane na hayo, huko tukako kuzima.
wazima lakini mzima tu.
Mama, wapi? Najua tu kanimisi.
Sana. Tena kaniambia hivi, mpelekee na hii zawadi imo humu. Si umekataa kunipokea utajua mwenyewe. Hapo nang'aa shoga yangu. Shemeji si hapa.
Matunzo ya shemeji yako, sina ile.
No.
Sasa naomba begi yako pekee chumbani alafu nikuletee chai. Najua tu umeshuka.
Kazani basi utafunga vile da.
Aya, nakuja.